Sasa watu wanapokuja nyumbani mwa Mungu, si wanamuona Mungu, shauku yao mbele za Mungu inakuwa kubwa. Amen. Sasa shauku inapokuwa kubwa mbele za Bwana, si wanakuwa na bidii na Bwana. Sasa unashangaa yale ambayo waliyaomba yakikaribia tu kutokea juu ya maisha yao, unashangaa shetani ameshawasogeza, amewapeleka mahali pengine. Damu ya Yesu ndiyo asilimia kubwa. Damu ya Yesu. Hebu jiulize, mtu ana bidii katika Bwana, alafu mtu ana bidii katika kazi, huyo atakuwa maskini? Hawezi kuwa maskini. Hawezi kuwa maskini. Wala hutamsikia analalamika, oh, sio vitu vimepanda bei, sio vitu. Oh, umelalamika vitu vimepanda bei kwa sababu huko mfukoni hakuna. Amen. Amen. Leo Bwana akuinue katika jina la Yesu. Amen. Sijui unanielewa ninachozungumza. Wengine wanalalamika mafuta yamepanda, mafuta yamepanda, tutakufa, tutakufa. Huo ni unabii wako, si unabii wa prophet. Amen. Na huo ufute kuanzia leo kwa jina la Yesu. Vipande visipande tutakula na kusaza. Vipande visipande tutakula na kusaza. Vishuke vipande tutakula na kusaza. Maana hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina.